Mtu mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa katika shambulio la kombora la Russia lililopiga katikati mwa jiji la Kyiv ambao ni mji mkuu wa Ukraine usiku wa kuamkia leo. Meya wa Kyiv amesema kuwa msichana wa miaka 9 ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulizi hayo yaliyotokea Jumatano usiku wa kuamkia leo. Jeshi la Ukraine limesema kuwa liliangusha makombora 6 kati ya 7 ya balistiki na droni 71 zilizorushwa na Russia ambazo zilichochea kulipuka kwa moto katika maeneo kadhaa ya jiji hilo. Hiyo inakuja baada ya Rais Volodymyr Zelensky kupendekeza kuwa Ukraine inaweza kuwa tayari kubadilishana ardhi na Russia katika mazungumzo ya amani yanayoweza kufanyika wakati wowote. Mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu katika wilaya za Holosiivskyi, Podilskyi, Sviatoshynskyi na Obolonskyi jijini Kyiv, kulingana na Meya Vitali Klitschko. Wakati huo, maofisa katika jiji la Kryvyi Rih pia waliripoti uharibifu wa majengo ya makazi na miundombinu baada ya jiji hilo kushambuliwa na Russia Jumanne usiku, kulingana na gavana wa mkoa wa Dnipropetrovsk alipochapisha taarifa kwenye mtandao wa Telegram. Kwa upande wa Russia, gavana wa mkoa wa Belgorod nchini humo alisema Jumatano kuwa mwanamke mmoja aliuawa katika shambulio la droni la Ukraine eneo hilo. Nanukuu, "Hakuna maneno yanayoweza kufariji familia na marafiki katika huzuni kama hii," alisema Vyacheslav Gladkov kupitia akaunti yake ya mtandao wa Telegram. Akijibu shambulio la Russia dhidi ya Ukraine, Rais Zelensky alisema kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin haandai mpango wa amani na kusema Putin anaendelea kuua wa Ukraine na kuharibu sehemu kubwa ya miji ya nchi hiyo. Kwa sasa tunahitaji umoja na msaada kutoka kwa washirika wetu wote katika mapambano ya kupata mwisho wa haki wa vita hivi, aliandika Zelensky kupitia mtandao huo wa Telegram. Mwisho wa kunukuu. Katika mahojiano na gazeti la The Guardian yaliyochapishwa Jumanne, Rais wa Ukraine alisema kuwa angekuwa tayari kubadilishana na ardhi na Russia katika mazungumzo ya amani ya siku zijazo, huku akisema kuwa sehemu za mkoa wa Kursk wa Russia ambazo Ukraine imezishikilia tangu mashambulizi ya miezi 6 iliyopita zinaweza kurejeshwa kwa Russia kwa kubadilishana na ardhi ya Ukraine inayokaliwa kwa kimabavu na vikosi vya Russia. Ukraine haijawahi kusema kuwa inataka kushikilia moja kwa moja kilomita za mraba mia kadhaa yalizoziteka katika mkoa wa Kursk nchini Russia, lakini lengo linaonekana kuwa wazi zaidi sasa kuwa huenda ikalikomalia eneo hilo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, alisema pendekezo la Zelensky haliwezekani kutekelezeka na Russia haitabadili wala kubadilishana ardhi kamwe na Ukraine. Awali, Dmitry Medvedev ambaye ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia pia alikataa pendekezo hilo la Zelensky na kuliita kuwa ni pendekezo la kipuuzi. Namnukuu, "Unasema amani kupitia nguvu?" aliuliza, akidokeza kuwa shambulio la usiku lilikuwa njia ya Russia kutimiza lengo hilo. Kwa Ukraine, operesheni ya Kursk ilitarajiwa kupunguza shinikizo kwa wanajeshi waliokuwa na mzigo mkubwa katika sehemu zingine za mstari wa mbele wa vita. Hata hivyo, kwa kuendelea kushindwa kwa Ukraine kwenye uwanja wa vita, kuna mlazimu Rais Volodymyr Zelensky kutaka kutumia hiyo karata ya kisiasa kurejesha maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Russia kimabavu. Ametambua kuwa Ukraine haiwezi kuwa na dhamana yoyote ya usalama bila mshirika wake mkuu ambaye ni taifa la Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akishinikiza kumalizwa haraka kwa mgogoro huo ambao unayagombanisha kati mataifa ya Ukraine na Russia. Wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana, Trump alidai kuwa angeweza kujadiliana na kupata suluhisho la uvamizi wa Russia ndani ya siku moja. Mwezi uliopita, kwenye mitandao ya kijamii alimtahadharisha Putin kwamba angeweka ushuru mkubwa ama vikwazo zaidi kwa Russia ikiwa haitamaliza vita dhidi ya Ukraine ndani ya siku za usoni. Putin amesema mara kadhaa kuwa yuko tayari kujadiliana kumaliza vita hivyo, lakini Ukraine italazimika kukubali ukweli kwamba maeneo ambayo Russia tayari imeyateka, ambayo kwa sasa yanajumuisha takriban asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine, itasalia chini ya uangalizi wake. Zelensky hapo awali alikiri kuwa huenda akalazimika kutoa baadhi ya ardhi inayokaliwa kwa sasa na Russia kwa muda, lakini maoni aliyotoa kwa The Guardian yanatahadharisha kwa mara ya kwanza uwezekano wa kukubali masharti ya kudumu ya Marekani. Hata hivyo, Putin pia anakataa Ukraine kujiunga na NATO ama jumuiya ya kujilinda ya NATO, muungano wa kijeshi wa kimataifa wa Magharibi. Ijumaa hii Zelensky atakutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa kijeshi wa Marekani Juu ya mienendo ya kijeshi inayoendelea huko jijini Kyiv nchini Ukraine. Trump hapo awali alipendekeza kuwa anaweza pia kukutana na rais wa Ukraine baada ya mkutano wa usalama wa Munich mwishoni mwa wiki hii. Ikulu ya Marekani imeonyesha nia ya kujadili rasilimali za asili za Ukraine kama sehemu ya mpango wa kuendeleza msaada wa kijeshi na kivita ama silaha kwa nchi hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mwenendo wa vita kati ya Russia na Ukraine, hususan wakati huu ambao Marekani imetolea macho rasilimali za madini ambazo Ukraine inazo na imetoa ahadi kuwa itaendelea kutoa misaada ya kijeshi na silaha kwa Ukraine endapo tu itakubaliana na sharti lile la kukubali kuyaachia baadhi ya maeneo yenye madini na hatimaye makampuni ya Marekani kuweza kuyachukua rasilimali hizo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.